Unafikiri unaweza kuangalia vizuri, unaweza kuona, unaona kitu ambacho kilichoendelea. Kwa sababu hii hapa ni operation, hii hapa ni kisu ndio kilichokita. Kwa hivyo daktari alipasua hapa kwa ajili ya kufanya operation kuondoa ile damu iliyoko tumboni.
Maneno ya watu ninavyosikia, hata mimi Songatee simjui, lakini nasikia ni Songatee. Na taarifa niliyoipata jana tena wakasema ameonekana hapa hapa mtaani. Alitaka kwenda kwa kijana mmoja amwambie aje aombe msamaha kwa sababu sio yeye.
Tunamjua kulingana na maumbile yake na jinsi alivyo. Tunamjua tu ni fulani kwa sababu ni mhalifu wa muda mrefu na hakai huku Songatee.
Na hapa tupo katika mtaa wa Sanare, ubalozi nambari 15, ambapo tumefika hapa kuzungumza na mume wa balozi wa shina hili, ambapo siku ya tarehe 18 alichomwa visu vya tumbo na mtu aliyetambulika kwa jina la Songatee, ambaye amekuwa maarufu sana katika mtaa huu na kata hii kwa namna ambavyo amekuwa akifanya uhalifu mbalimbali. Ilikuwa ni majira ya saa 12 asubuhi katika eneo hili ambako balozi alikuwa anaelekea katika shughuli zake za kila siku, kwani huyu ni mlinzi katika taasisi mojawapo hapo mjini. Na alipofika hapa alikutana na Songatee pamoja na kijana mwenzake, ndipo walipomshambulia, lakini hawakuonyesha dalili ya kutaka kitu chochote. Tumefika hapa kuzungumza na Minja mwenyewe ambaye ni mume wa balozi. Tumezungumza na balozi, lakini pia tumezungumza na majirani na mwenyekiti wa mtaa huu wa Sanare ili atuthibitishie juu ya tukio hili na namna ambavyo wamejipanga kwa ajili ya kulinda usalama katika mtaa huu.
Naitwa Joseph Minja, ni mfanyikazi wa kampuni ya Intelligence. Ilikuwa tarehe 18 asubuhi ya saa 12 kama kasoro dakika 5 hivi. Nilimwaga mama hapo naenda kazini. Akamwambia mama aje afunge geti. Mama alipokuja kufunga geti, mimi nikawa kufunga geti. Basi mimi nikawa ninaelekea kazini, make na kuna shortcut ambayo iko hapa karibu. Sasa hii shortcut hiyo nikawa napita kama ni mita kama 100 na hata mita 100 kama na 10 nitaenda kuwaonyesha hapo. Kufika kuna ukuta upande wa kulia ambapo ni kanisa la Pentecoste la Mzee Msuya. Na kushoto kwangu kuna ukuta wa Mzee Kiria. Hapo katikati kuna umbali kidogo katika hizo kuta, hizo kuta ni ndefu. Sasa hapo katikati hapo kuja kwangu huku ni nusu na kule na kule nakokwenda ni nusu. Sasa wakatokea vijana wawili, mmoja amejaajaa hivi, yule mwingine mrefu. Sasa nikajua kwamba ni watu ambao tunapishana, sababu ni sehemu ambayo ni finyo kidogo. Sasa ile tunasema napishana ndio akanivamia pup. Hakuniambia wanataka nini, sababu kama angekuwa anataka kitu kama simu ningewaachia, kama ni saa ningewaachia, kama ni hela nilikuwa naye kidogo ningewaachia, kuliko angenitoboa toboa hivi. Tukabishana bishana nao pale, anarusha ngumi na mimi kwa kweli ikabidi nijitetee. Ikabidi nijitetee kwa kweli, sababu sijajua anachotaka, labda kama ni kunishambulia tu, ikabidi nijitetee na mimi nikajaribu kutupa ngumi. Sasa hizo ngumi sasa ikawa sasa anapiga kelele kwamba jamani wezi hao, wezi hao, wezi hao. Sasa kadiri zoezi linavyoendelea kufanyika, basi mmoja akachukua kisu akanikita hii hapa. Akanikita hii hapa. Hii hapa. Mwingine yule mfupi akachukua kisu kanikita hii hapa. Kama unavyoona. Unaona? Sasa wakanibamiza kwenye ukuta wenye puchi kama unavyoona ulivyochubuka huko. Unaona ulivyochubuka huko. Yule mwingine akachukua kisu akataka kuondoa ile jicho kama unavyoona hapa. Unaona? Kama unavyoona ile jicho hapa hivi. Basi ile kelele zilikuwa zinaendelea, ikabidi sasa wakaona kwamba muda unaenda, ikabidi wakimbie kwa kuja huku mtoni huku. Na mimi sasa nikapata nafasi baada ya kuona kwamba yani kisu kilivyoingia hichi cha upande wa tumboni hichi, nikasikia damu inaruka, ikabidi nichukue mkono nizibe hapo. Kuziba huko sasa ikawa inatokea damu nyingine ikawa inatokea kwenye vidole upande wa huko. Nikakimbia kufuata njia nyingine hiyo, nikaja hivi huku napiga kelele, jamani nakufa, nakufa. Mama akasikia sauti yangu, kuingia hapo ndani ndio mama akapiga yowe, watu wakaja hapa Akampigia kijana wangu Richard yule ambaye alikuja kuita pale. Akaja pale akanibeba kwenye toyo, akanipeleka kwenye SK hapo. Kwanza hiyo tarehe 18 mpaka leo kwenye saa 9 hivi na nusu ndio nimetoka pale. Hawakufanikiwa kuchukua chochote kwa sababu hawajahitaji chochote, na mimi mwenyewe nilikuwa napambana nao, sikukaa kizembe. Kwa kweli
Kwa kilichofanya wakimbie ni
ni zile kelele zilikuwa napiga, jamani wezi hao, wezi hao, na wakati wameshanipiga kisu wakaona wameshaharibu na hawajafanikiwa kitu, ngoja waishie. Mzee ni kimya kimya, ni kimya kimya, ni kuku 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 kuku. Hakuna kuzungumza sauti yote. Anasema tu mkite, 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 mkite. Sasa mkite si ndio? Unaona?
kwa hata mmoja umtambui.
Nikiwaona kwa sura hivi, nikiwa mmoja au wawili, changanya watu watano hivi, alafu niambie kati hapa ni yupi, nitakuonyesha ni huyu hapa.
Kisu kilileta madhara gani kwenye mwili wako na tumboni?
Kweli daktari ndio anajua, lakini kuna karatasi za daktari hapo kama unaweza kuzisoma, nimetoka nazo. Madhara maji kwamba damu ilimwagikia tumboni. Kwa hivyo nilichukua muda wa kufanya operation kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 9 kasoro ndio nimetoka kwenye operation. Kwa hivyo kimeletea madhara makubwa sana, hasa tumboni. Damu iliingia nyingi sana tumboni.
Tumbo uliguswa?
Daktari amesema kwamba utumbo hujapata affected sana, isipokuwa damu ndio ilichuruzika nyingi tumboni. Unafikiri unaweza kuangalia vizuri, unaweza kuona, unaona kitu ambacho kilichoendelea. Kwa sababu hii hapa ni operation, hii hapa ni kisu ndio kilichokita. Kwa hivyo daktari alipasua hapa kwa ajili ya kufanya operation kuondoa ile damu iliyoko tumboni. Umeshanielewa hapo eh? Kwa hivyo hii hapa ni operation, hii hapa ni kisu. Hii hapa juu hapa ni kisu. Umekiona eh? Umekiona hicho eh?
Kwa ujumla sasa hali ya usalama daraja mbili ipoje kwa muda wote uliokaa hapa kwa uzoefu wako?
Kwa kweli matukio ni mengi, lakini mimi sio msemaji sana wa serikali, lakini mimi ninavyoona, kwa sababu nimekaa hapa muda mrefu kidogo, naona uongozi hauelewani, hawapeani ushirikiano kati ya katibu labda na mwenyekiti wa mtaa. Wao nafikiri naona kabla hawana ushirikiano mzuri, sababu kama katibu na mwenyekiti wa mtaa, katibu na mwenyekiti si ndio watendaji wa mtaa eh? Si ndio watendaji wa mtaa? Sasa kama huyu atakuwa vyake na akakaa vyake, usalama utakuwa wapi? Hata kama ni kuchanga zile hela za sungusungu, wengine wanakuambia tukichanga hela sungusungu, mbona tuwaoni sungusungu eh? Mbona tuoni sungusungu? Mbona tunaibiwa eh? Mbona tunaibiwa majumbani? Mtu ukifungua tu hivi, ukiingia chooni watu wameshaingia alfajiri alfajiri. Hata hapa mtoni hapa. Hapa mtoni hapa watu wanaenda kanisani wanapora Biblia hapa. Taarifa hizo kwa nini hamna? Eh? Watu wanatoka hapa wanaenda kanisani hapa wanapora Biblia hapa. Wanapora sadaka hapa. Wanaenda kanisani hapa. Kwa hivyo usalama wa mtaa huu kwa kweli ni sio haupo, ni mdogo. Tuseme upo lakini ni mdogo. Ushirikiano hamna. Wangekuwa na ushirikiano hayo yote yangeisha, yasingekuwepo. Umenielewa hapo eh? Songate na sikia, unajua mimi sio mtu wa kukaa sana mtaani, lakini hiyo siku ya hofu unaweza ukapata mawili matatu. Ukienda kwenye tangawizi kule unaweza ukasikia mawili matatu, au kutoka kazini ukapita kwenye tangawizi Songate yule, huyo ni kiboko, akikushika huyo akuachi. Lakini Songate yukoje? Si. Lakini sasa kama ndio huyo alionishambulia nikimuona nitajua ndio huyu. Kama ndio atakuwa anaitwa Songate nitasema ndio huyu. Kama ni Songate atajulikana ndio Songate, lakini kwa sura nitajua ndio huyu. Viongozi wa usalama ni kwamba hiyo katibu Msofe kwa kweli anajitahidi, anapita pita sana huko mtoni, na nashukuru Msofe alinitembelea. Yeye ni wa kwanza kabisa kunitembelea pale. Yeye ni wa kwanza kabisa kunitembelea pale hospitalini. Na akajua hali yangu na akaangalia baada ya operation nimeumiaje. Kwa kweli namshukuru sana. Hiyo kwa kweli hiyo ni wa kwanza namshukuru. Na akasema, Mzee Minja, nimeshakuona lakini hilo swala Nalifanyia kazi. Hiyo kwa kweli amenipa moyo kwamba nalifanyia kazi. Hali ya usalama ni kwamba wenyekiti wa kijiji, katibu, diwani waitishe kikao cha pamoja, hata kabla ya huu uchaguzi wa serikali za mtaa, hata kabla ya serikali za mtaa, wajue kama kipi cha kufanya ili mambo yasije yakaendelea zaidi. Mimi ni askari ambaye nalinda pale Technical College, niko upande wa Intelligence Security Limited. Kwa kweli hiyo, kwa kweli nasema sio ukamanda, ila ni Mungu tu. Hamna cha ukamanda hapo, ni Mungu ameniponya. Kwa sababu hapa nilipo kwa umri nilionao kupambana na watu kama wale, sijajua hizo nguvu nimezitoa wapi. Ni nguvu nazipata kwa Mungu. Kwa hivyo sio kwamba ni ukamanda wala ni Mungu tu ameniponya.
Na wakati wanakuchoma na kukupiga hakusearch nini ili wachukue kitu?
Walikuwa wananigusagusa, ndio. Sasa wananigusa huko gusagusa na kutu naendelea kupigana nao vile vile. Umeshaona? Ndio maana hata ile nguo yenyewe ukiona ile itakuwa imetobolewa bila shaka. Hapa nilipo na miaka 67. 20 kati ya 19 mpaka 20. Huyo mwingine ni mfupi isipokuwa katitia sasa. Huyo mwingine ni mrefu kidogo. Huyo ndo alikuwa na ile kisu kirefu. Ndo alikita tumboni mpaka tumbo likalia ile tusu. Nikajua hapa tayari. Yaani hakuna cha ulevi akatoa asubuhi sana. Ni asubuhi, hakuna, sio kama ni walevi useme. Ni wahuni tu, ambao vibaka ambapo wana uzoefu wa kazi hizo. Nasikia kwamba wameshafahamika na wanaendelea kutafutwa. Wanaendelea kutafutwa, wameshafahamika, wanaendelea kutafutwa. Hizo ni taarifa ambazo nimezipata kwa diwani Msofe.
Kwa jina mimi naitwa Tekla Joseph Binja, balozi shina namba 15. Mnamo tarehe 18 siku ya Alhamisi, muda wa saa 12 kasoro kama dakika 5, yaani ni saa za huyu mzee kwenda kazini. Kaniaga anaondoka anaenda kazini. Baada ya dakika kama 5 tena, kwa sababu saa ile akiondoka kuna mjukuu nakaa naye anajiandaa kwenda shule, akawa anaosha vyombo apike chai hapo jikoni. Tukasikia mtu anarudi dakika hiyo, hata hiyo geti hatukufuka, ilikuwa imerudishiwa tu. Anasema Mama Michael nakufa. Mimi naitwa Mama Michael. Mama Michael nakufa. Mama Michael. Yule mtoto aliposikia sauti ya babu yake, ndo akaniambia bibi, babu anakufa. Basi kaingia mwenyewe getini, mimi kwa sababu nilikuwa bado kitandani sijaamka, nikaja mpaka hapa sebuleni tukakutana naye hapo. Kapita chumbani kuja kuangalia ni damu tu ameloana. Tukarudi nikamshika mkono akakaa hapo kwenye kochi. Saa hiyo hiyo nikawa nimewapigia simu watoto wangu. Kuna mmoja anakaa hapo mbele tu, hiyo hiyo njia aliyopigwa nayo kisu. Akaja mara moja, kuna kijana wa Toyo hapa anaitwa Juma. Wakaja mara moja mpaka saa 12:15. Tukaambia mwaisheni hospitali. Kwa hiyo akawa amemwaisha hospitali hapo NSK. Hata kadi ile ya bima ilifuata nyuma, wakati yeye wameshamwaisha. Sasa nikaenda kwenye saa ngapi nikafuata nyuma. Baada ya kurudi kule ndio nasikia wale vijana waliofanya kile kitendo wamefahamika. Kuna watu waliwaona wawili wana begi mgongoni, walikuwa wanapanda juu wakakata kona, na kuna bibi moja tena alikuwa ameenda kumwaga taka, aliwaona, wakawa wanashauriana tupite njia gani, wakasema tupande hapa juu. Naona baada ya kupanda hapo juu ndo akakutana na mzee anataka kutokeza hicho kwenye hicho kichochoro. Kwa ujumla ni hayo, lakini hakupigiwa hapa nyumbani. Alishatoka ndo anaenda kazini. Maneno ya watu ninavyosikia, hata mimi Songate simjui, lakini nasikia ni Songate. Na taarifa niliyoipata jana tena wakasema ameonekana hapa hapa mtaani. Alitaka kwenda kwa kijana mmoja amwambie aje aombe msamaha kwa sababu sio yeye. Hayo lakini ni maneno ya mtaani, sio hata mimi mwenyewe Songate simjui.
Sifa zake zikoje huko nyuma?
Songate naambiwa taarifa zake, hata diwani alisema kwa hiyo Songate alikuwa ndani na mtaa ukapoa. Lakini ametoka magereza, mtaa umeanza tena vurugu.
Nasikia alikuwa ndani, lakini nasikia taarifa zake ni mama yake ndo anaenda kuhonga hela, mtoto amehonga hela, mtoto akatoka. Lakini baba anachukia sana vitendo vya nini vya mtoto wake. Madhara aliyopata mgonjwa ni kwamba kile kisu damu ilimwagikia tumboni, lakini bahati nzuri nahisi haijagusa vitu vya ndani, lakini kuna tundu lilikuwa limetoboa mpaka ndani, ndio hiyo damu ilikuwa inamwagikia tumboni. Sasa matokeo kafanywa operation kutolewa ile damu. Kwa ujumla naiomba kwanza serikali ya mtaa, mambo ya ulinzi hapa kwetu hamna. Kila mkutano tukiitisha, ukiitishwa tunachagua watu watakuja Wamasai walinzi, lakini hatuoni bado. Sasa wakipatikana walinzi utakuta wawili watatu. Sasa wawili watatu mtaa mzima huu ni mkubwa, kwa sababu watu wanabaki wanalalamika, tunachanga hela, walinzi hatuwaoni, walinzi wawili. Sasa mpaka leo hamna walinzi mtaani kwetu hapa, lakini matukio hapa ni mengi sana, sio kidogo. Uzembe unaweza kuwa wa viongozi, lakini na vijana wa huu mtaani sio wazuri. Hawataki kazi, hawataki kujituma. Asilimia kubwa, kwa sababu kazi zipo. Kwani hata mtu akiuza machungwa si kazi? Akisukuma mkokoteni si kazi, A to Z, Sunflower, si viwanda hivyo vipo. Lakini watoto ni kwamba wamechagua kazi zao wenyewe ambazo wanajua ndio za kumaliza watu. Changanyiko, kwa sababu watu huyu anahitajwa sio wa mtawala, sasa hatumjui. Lakini yule hawezi kuja hapa, lazima ana wenzake hapa. Ila wenzake siwezi kuwajua kwa sababu mimi si mama mtu mzima, mambo ya usiku nini siwezi kujua huko. Ndipo hapo sasa kama ni wetu ni hapa hapa si wanajua, hata askari akija si wanajua wako hapo juu, wanapeana tu taarifa. Wakiondoka kukipoa wanaendelea na shughuli zao, na mara nyingi wanangojea vichochoro ambavyo vinapita watu mmoja mmoja ndio wanaenda kujibanza huko. Kama hao wanaenda kanisani kutoka Sinoni, mara nyingi sana wanavamiwa sana hapo mtoni hapo. Wananyang'anywa sadaka, wengine mpaka Biblia. Alafu wanapenda sana ile asubuhi asubuhi sana wanawahi. Sasa huwezi kujua watu bado wamelala.
Bakari Juma Kufigwa ni mwenyekiti wa mtaa wa Sanare, kata ya Daraja Mbili, wilaya ya Arusha. Sisi kawaida tunawekaga mikakati kabla hata ya matukio. Ulinzi unafanyika, patrol inafanyika. Lakini sasa mambo kama haya huwezi hata ukayapangilia kwamba yatatokea. Sababu ukiangalia kwa mfano tukio ni saa 12 asubuhi. Watu wanapeleka takataka, mzee anatoka nyumbani kwake anakwenda kazini, akakutana nao. Ni kitu ambacho huwezi kukipanga kwamba kitatokea. Umeona? Na yule mtu ametoka ndani, tulimkamata mara kwanza. Tukamweka ndani tangu mwezi wa 11, ilikuwa mwezi wa 11 mwaka jana. Kakaa huko na alikuwa anafanya matukio mpaka kanisani pale. Tukajitahidi tukamkamata tukampeleka. Baada ya kumpeleka kule basi kakaa, ndo karudi, nasikia hata siku tatu hana, kafanya ile tukio. Tunamjua kulingana na maumbile yake na jinsi alivyo. Tunamjua tu ni fulani kwa sababu ni mhalifu wa muda mrefu na hakai huku Songate. Hilo swala unajua kila kitu kina utaratibu wake. Sisi tukio kama hili likitokea tunawapelekea, tunashirikiana hapa, tunaye polisi kata, tunaye polisi mtaa, tunaye OCD. Kwa hiyo tukishawapelekea masuala hayo, swala la kukamata hilo ni masuala yao sasa. Sisi tunachotaka tu wananchi huku wawe salama na mali zao. Swala la sungusungu, jamani, sungusungu walikuwepo. Wananchi wenyewe wakalalamika, wakasema sungusungu wanachukua hela bila kufanya kazi. Unajua swala la sungusungu hili lina mambo mengi sana. Ndio maana tunasema sungusungu watu wenyewe hawatoi pesa, halafu wao ndio wa kwanza kulalamika, wananchi hao. Lakini lazima sungusungu wawepo. Walinzi wawili wanakuwaga watatu wanne. Sawa. Kwa hiyo masuala ya wananchi, unajua wananchi wanapoongea, kwa sababu ni wananchi wetu, inabidi tuwasikilize tu. Sawa. Lakini sisi kama viongozi lazima tuhakikishe usalama wao kwa namna yoyote ile. Ndio maana hata serikali imetusaidia kutuletea mpaka polisi kata, polisi mtaa. Tunashirikiana. Masai wale, Masai wenyewe wamekuwa wajanja wale. Labda upate Masai wa huko vijijini kabisa. Ukileta huko vijijini hawaja wajanja. Mimi nishaliwa pesa yangu hapa. Wamekuja hapa na mabegi yao, nataka kazi, nataka kazi. Nikawapa kazi. Tupe advance, nikawapa. Kesho yake hamna mtu.
Wamekuwa wajanja. Sasa labda tupate Masai ambao wametoka kijijini, halafu tupate mdhamini wao ambaye atawadhamini kama ikitokea chochote tunamshika yule.
Usiongee na ndugu hapa na wajomba na nini. Ulishai kwenda katika familia yao kuwaonya?
Hapana, sijawahi kwenda.
Kwa nini sasa?
Hapana, hapana, sio swala la kuogopa. Unajua kwenda kule na kuanza kumwambia ndugu zake kwamba mkanyeni, hilo ni gumu kwangu.
Unaogopa?
Siogopi.
Kwa nini sasa ufanye katika kwa lengo la mtaa wako?
Ni gumu kwa sababu yule ni mhalifu na ni mzoefu. Kitu cha msingi ni yule akamatwe, sheria ichukue mkondo wake.
Wewe si ndio unamlinda?
Lakini sio kwamba mimi niende kule nikatoa taarifa. Taarifa mimi natoa kwenye vyombo husika, sio kwao.
Yaani familia si ndio inamlinda?
Sasa ninakwenda kwao kuomba nini? Mimi siendi kwao, mimi natoa taarifa kwenye vyombo husika ambavyo vinaweza kumkamata na sheria ichukue mkondo wake. Sio mimi niende kwao. Lipo. Hilo lipo, na vijana hata juzi walikaa, walikuwa wanakwenda kumtafuta, wakaenda kumtafuta wakamkosa. Na hilo lipo. Kwa sababu hilo sasa, unajua kila kitu kina utaratibu wake. Kuna vitu ambavyo siwezi kuvizungumza kwenye public, mimi ni kiongozi. Umenielewa jamani?